Mtandao wa Maendeleo wa Aga Khan kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Ufaransa ADF umekabidhi Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando mashine ya kisasa ya kufanyia uchunguzi wa awali wa matibabu ya saratani ya matiti yenye thamani ya shilingi milioni 800. Mashine hiyo ambayo ni ya tatu katika nchi za Afrika Mashariki, ni ya pili nchini, imenunuliwa na kutolewa chini ya mradi mtambuka wa saratani nchini unaotekelezwa kwa miaka 4 tangu mwaka 2020. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi mashine hiyo katika hospitali ya Bugando, meneja wa mradi wa TCCP Dr. Harrison Chuwa amesema mradi huo umelenga kuboresha vifaa tiba vya saratani, kuendeleza matibabu, kutoa elimu kwa watoa huduma wa afya na kufanya utafiti wa saratani nchini.
Serikali imefanya kazi kubwa sana hususan kwenye eneo la matibabu ya kansa pamoja na kugunduzi wa kansa. Na kwenye swala la lishe ni kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tayari kuna idara ambayo inahusika na masuala ya afya, ustawi jamii na lishe. Na huduma hizi za kansa zinaendelea kushuka sio tu kwenye ngazi hizi, kwenye ngazi za hospitali zetu za kanda za rufaa pamoja na hospitali yetu ya taasisi ya Ocean Road. Kazi yake kubwa ni kwenye swala zima la matibabu. Sasa zingine kwenye masuala ya ugunduzi na ufuatiliaji wa wale wenzetu ambao tayari wanakuwa wameishapata matibabu inafanyika kwenye ngazi ya hospitali za rufaa za mikoa pamoja na hospitali zetu za halmashauri. Waganga wakuu wa mikoa pamoja na halmashauri ni wasimamizi wa shughuli za afya, ustawi jamii na lishe katika maeneo yao. Hawa wanatakiwa wahakikishe kwamba kwanza wanaweka fedha kwa ajili ya uhamasishaji wa jamii katika mipango na bajeti zao, lakini sambamba na hilo ni lazima wafanye kazi kwa jirani na hospitali zetu za kanda, hospitali zetu za rufaa za mikoa pamoja na vituo vyetu vya kwa ajili ya ugunduzi wa saratani. Sasa elimu imeanza kutolewa ni muda sasa, lakini bado mwitikio kwa baadhi ya saratani ni mdogo. Na kama ulivyoona hata kwenye tulivyokuwa tunafanya ziara kwenye mabanda, wametuomba yule mhudumu aliyekuwa anahudumia watu kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwamba ni lazima tushirikiane. Nyie sasa vyombo vya habari, kuna huduma ambazo zinapatikana kwenye ngazi ya kituo cha afya hazipatikani hapa Bugando, kwa mfano ile ya mammography. Kwa hiyo hiyo pia inatakiwa elimu iwe tofauti, kwamba mtu akitaka kuangalia saratani ya matiti basi moja kwa moja aje Bugando. Ukianza kuangalia saratani ya masuala ya mlango wa kizazi, unaweza ukaenda kwenye vituo vyetu ambavyo vipo baadhi ya vituo vya afya na baadhi ya hospitali zetu za halmashauri.
Huku akiainisha kuwa mbunifu wa mashine hiyo ya kisasa ya uchunguzi wa saratani ya matiti ni mwanamke, mkuu wa idara ya mionzi ya hospitali ya Aga Khan Profesa Ahmed Jusabani amesema mashine hiyo ina uwezo wa kufanya uchunguzi wa saratani kwa watu 20 hadi 25 kwa siku.
Mashine hii imetengenezwa na wanawake kwa ajili ya wanawake. Waliotengeneza engineer ni wanawake, madaktari wa mionzi ni wanawake, technicians ni wanawake, physicists ni wanawake, ili kuweza kurahisisha kufanya hicho kipimo kwa wanawake. Mkumbuke C3 kwa mashine hii ambayo ni comfort kwa mgonjwa ili kuweza kupimwa. Ya pili ni confidence kwa technologist ambaye anampima mgonjwa kuweza kupata picha nzuri na bila kumsababishia usumbufu mwingi mgonjwa. Na ya tatu ni clarity kwa ajili ya daktari bingwa anayesoma aweze kuisoma kwa confidence kubwa zaidi na kuweza kusema je, kuna kansa au hapana. Mashine hii ina uwezo wa kupima wagonjwa 20 hadi 25. Ukiangalia saa za kazi ambazo watu wanafanya kazi kwenye hospitali ni masaa 8. Ni kitu cha emergency, kwa hiyo inafanyika katika routine hours. Kwa hiyo kwa masaa 8 unaweza kupima wagonjwa 20 hadi 25. Mashine hii pia ina artificial intelligence ambayo inaweza ikakuonyesha kwamba je, kuna kansa au hapana. Haitoi diagnosis yenyewe, lakini inamsaidia daktari bingwa kuweza kuchunguza yale maeneo ambayo kunaweza kuwa na hiyo kansa. Kwa Kiswahili inaitwa akili bandia. Kwa hiyo iko kwenye mashine ambayo inamsaidia daktari bingwa.
Kwa jina naitwa Dr. Fabian Anaclet Masaga, ni mkurugenzi mkuu wa hospitali hii ya kanda ya rufaa ya Bugando. Sisi kama taasisi ni siku kubwa sana kwa sababu tumekuwa katika uzinduzi wa mradi mkubwa wa nchi nzima ya Tanzania. Na huu mradi kwa sasa hivi tumeanza na hospitali nne kubwa hapa nchini, Bugando ikiwemo, lakini hospitali ya Ocean Road, lakini hospitali ya Aga Khan, lakini pia na hospitali ya Muhimbili.
Wote walikuwepo hapa leo, na sisi kama taasisi tumefarijika sana. Ila tu tumeanza na mazoezi, lakini baadaye tukawa na uchunguzi hapa nje, wananchi wamepata uchunguzi mbalimbali, lakini kikubwa kabisa tumezindua mashine yetu ya kufanya uchunguzi wa saratani katika matiti. Nitumie tu nafasi hii kuwaasa wananchi wote wa kanda ya Ziwa watumie hii fursa. Mashine tunayo, wataalamu tunayo, na kama ilivyoongelewa, saratani ikigundulika mapema tiba ipo. Na bahati mbaya sana wagonjwa wetu wanachelewa kufika hospitalini, kwa hiyo matibabu yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa natumia nafasi hii kuwaomba wananchi wote kanda ya Ziwa, wataalamu wenu hapa Bugando wapo na mashine zipo kwa ajili ya utafiti mbalimbali.
Mradi huu umepata ufadhili wa Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD pamoja na Aga Khan Foundation, ambao jumla ya gharama mradi huu ni euro milioni 13.3, takriban kama bilioni 39 za Kitanzania. Hii ndio thamani ya mradi huu. Mradi huu utatekelezwa katika mikoa miwili ya Dar es Salaam na Mwanza katika wilaya zake zote, wilaya 8 za mikoa wa Mwanza na wilaya 5 za mkoa wa Dar es Salaam.
Lakini lingine ambayo ni kinga ni kufanya vipimo mapema na kuandaa utaratibu wa kawaida wa kufanya vipimo mara kwa mara. Kuna watu wanafanya miezi 6, kuna watu wanafanya baada ya mwaka mmoja. Ukiweza kubaini kansa katika hatua ya awali, uwezekano wa kansa hiyo kupona ni mkubwa sana ukilinganisha na wale ambao wanakuwa wanakuja wakiwa kwenye hatua za juu sana za ugonjwa.
Jembe FM 93.7.